Moto huu unawaka katika taifa la Yemen. Taarifa zilizotolewa na vyombo vya habari zimebainisha kuwa moto huu unatokana na mashambulizi yaliyofanywa na ndege za kijeshi za jeshi la taifa la Israeli katika taifa hili la Yemen. Taarifa zimebainisha kuwa mashambulizi yaliyofanywa na takribani ndege 12 za kivita yameleta uharibifu katika eneo la kuhifadhia mafuta lililopo katika bandari ya Hodeida. Taarifa iliyotolewa imebainisha kuwa vikosi vya jeshi la Israeli vimefanya mashambulizi ya kijeshi katika eneo ambalo linakaliwa na magaidi wa Kihouthi katika eneo la bandari ya Al-Hudaida huko nchini Yemen, ikiwa ni majibu ya taifa la Israeli kutokana na mamia ya mashambulizi ambayo imekuwa yanafanywa na Wahouthi katika taifa la Israel. Taarifa iliyotolewa nchini Yemen imebainisha kuwa mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya Israel yamelenga katika miundombinu ya kibinadamu, matanki ya kuhifadhia mafuta pamoja na katika kituo cha uzalishaji umeme huko Hodeida. Taarifa hiyo imebainisha kuwa lengo la Israel ni kutaka kuleta maafa zaidi kwa watu, lakini kuendelea kuishinikiza Yemen kuacha kuiunga mkono Gaza, lengo ambalo Yemen inasema kuwa halitaweza kufanyikiwa.